Iyamba Lyetú.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetú TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetú DC kwa ajili yako.
Naam, nzuri kabisa. Tumekutana hapa Kabumbe na babu ambaye anafanya kazi zake hapa za kutengeneza kino na kazi zingine mbalimbali za mikono. Babu, jambo.
Jambo,
Unaitwa nani babu?
mimi naitwa Venasi Mlembe,
Una miaka ngapi kwa sasa?
nilizaliwa 58.
Babu Venus amezaliwa mwaka 958. Unafanya kazi gani haswa inayobeba maisha yako?
Kazi ninayo ni hii ya kuchonga makini na kujenga.
Hii kazi ulianza tangu mwaka gani?
Mwaka wa 1989.
Na inabebaje maisha yako?
Inabeba kidogo kidogo tu, ila sio mingi. Nikipata kiasi yenye nakula basi.
Unatengeneza vino vya aina gani?
Hii vino kidogo ya kuweka mo pilipili na hii ingine ya kutwanga amo sombe na ya mihogo.
Kino cha kutengeneza pilipili unakiuzisha bei gani?
Kino cha kutengeneza pilipili na kiuzisha 4,000,
Cha sombe.
cha sombe 6,000, cha mihogo 10,000.
Na wateja wanakuwa wanapatikana namna gani?
Wateja wanakuja hapa hivi kunitafuta niwatumikie, alafu nawatumikie hapo, wanabeba.
Na matatizo gani ambayo unakutana nayo kati ya wewe na wateja wako?
Matatizo yenye tunakutana nao na wateja yangu, kuna matatizo ila wananilipa vizuri. Kukazi ya kukosake wenye banakulingisha.
Unatumikisha vifaa gani kwa kutengeneza kino?
Kino natengeneza vifaa teso, shoka na mpanga.
Na serikali ya kufuatilia?
Serikali Agritire ai inakuyaga kunifuatilia jinsi ya kikazi cha mikono.
Wateja unaowapata wanatokea wapi? Ni wa hapa hapa Kabumbe au?
Wateja ni wapa hapa Kabumbe.
Unaweza penda nini ili kazi yako iendelee vizuri?
Kupenda kwangu ajili ya kazi kuendelea vizuri, ba wenyewe wateja ndio wenyewe watanisaidia, au jinsi yenyewe naishatumika na naisha kuwa mzee kongwa, naomba hata serikali inaweza nisaidia katika hivyo, kwa sababu siwezi tena kutumika tena, niko natumika udhaifu sasa.
Umeandaa kina nani ambao umewafunza kazi? Maana kama unavyotoka kusema hapo, umri unaenda, watakaorithi hii elimu na huu ujuzi ulionao, watakaobaki wanasaidia watu wengine watakaohitaji vino vya kutwangia pilipili, sombe na muhogo,
Watoto ndio wenyewe ninaofundisha, ndio wenyewe watajiandaa nyuma yangu, ndio hivyo
watakuwa wanaelewana vizuri na wateja kama wewe ulivyokuwa ukisikilizana nao.
jinsi yenyewe nawafundisha na jinsi yenyewe mtu anabebana na wateja, afanyage fuyo na wateja, wewe unabembeleza na mteja naye anakubembeleza. Ndio.
Na kazi zote hizi kufanyika vizuri inaomba amani na usalama, na nchi inakuwa katika misukosuko ya kivita, haswa huko Kivu Kaskazini. Unasemaje kutokana na hali ya vita mara kwa mara nchini Kongo?
Si kama mimi hivi napenda amani, sitaki hii vita, vita inaleta matatizo mengi.
Tunakushukuru babu kwa muda wako, tunakutakia kazi njema.
Sawa.
Asante.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.